Sasa lengo la mafunzo haya ni nini? Nimesema kwa kugusia, lakini hebu nisisitize kidogo. Kuunda kamati ni jambo moja, lakini kamati kufanya kazi zake kwa ufanisi ni jambo lingine altogether. Sasa jemadari wetu Dr. Samia Suluhu Hassan aliliona hilo kwamba inawezekana zile kamati za mwanzo kupitia waheshimiwa madiwani na kadhalika pengine zingeweza kufanya vizuri zaidi baada ya kuwa mwongozo umetoka, pengine zingejengewa uwezo, ingawa kifalsafa bado kuna mambo ya kuboresha. Kwa hiyo pasina kurejea makosa, Mheshimiwa Rais ameelekeza ni kwamba sio tu kamati ziundwe katika muktadha wa kanuni kwenye makaratasi, baada ya kuundwa waiteni, wapitisheni katika falsafa mpya ya mikopo hii, wajulisheni composition hizo kamati inakuwa na watu gani na pengine kwa nini, lakini muhimu zaidi majukumu yao ni yapi. Tumetoa karibu bilioni 8 hivi na ushe kwa makundi ya wanawake, ya vijana na watu wenye ulemavu. Tathmini pia zinaonyesha mikopo ile kila ikitolewa, wanawake huwa wanachangamkia mara moja, ile asilimia yao inakwisha na wengine wanaendelea kubaki kusubiri. Wenye ulemavu nao kwa asilimia fulani, lakini wanaume kwa maana ya vijana walio wengi walikuwa hawafikii ile threshold ya asilimia 4 tunawatengea. Sasa inawezekana moja ya sababu ilikuwa ni urasimu, kwamba inawezekana na wazo zuri, lakini inawezekana kile kikundi cha watu watano wote hawana wazo moja na umahiri unaofanana wa aina ya shughuli ya kufanya, na kwa hiyo ikawakwaza, yaani wao wakizinguana kidogo tu wanaachana mazima. Kwa hiyo utaratibu huu mpya kwamba mnaweza kuwa kikundi cha watu watano, lakini kila mmoja ana sekta ambayo ana umahiri nayo. Mwingine akawa na biashara sio ya genge, sivyo? Mwingine sio ana bodaboda, lakini kikundi cha watu wangapi? Watano. Kila mmoja akasema kiwango ambacho kitamfaa kwa biashara yake ili afanye vizuri, and then wanakuwa disbursed, wao wanakuwa ni collateral ya kikundi kile, kila mmoja anafanya shughuli ya kwake. Sasa nina imani kwa utaratibu huu utawavutia vijana wengi. Niwaombe tusiende kurejesha urasimu uliopelekea vijana wengine wenye haki, wenye haja na wenye uhitaji mkubwa wasiifikie mikopo hii. Sasa katika 8.1 almost 3 billion ambazo tulidisburse, ukizingatia ile kale ka gharama ya marejesho na kariba kale kadogo, ungetegemea by this time, kwa sababu ni mfumo wa revolving, ziwe zimerudi bilioni 8 na angalau bilioni 3 nyingine tena zije katika mzunguko. Hatukuweza kurealize kiwango hicho. Sasa ni weakness ambayo going forward hatuwezi kuiruhusu, na ndio maana sasa mfumo wetu pia utahusu intervention ya private sector. Mimi binafsi naipongeza sana serikali, hususan katika baadhi ya halmashauri tukiwepo halmashauri ya jiji la Dodoma, zile halmashauri 10, tutaanza pia kwa involvement na watu wa banks kwenye kuissue na kudisburse hiyo mikopo. Kwa hivyo nataka niwasisitize kwenye hili la kwamba maana ya kupatia mafunzo haya ni kuwajengea uwezo ili tuende tufahamu jukumu letu vizuri na tukatekeleze kwa weledi.